Mswaki ndio unamaanisha nini hivyo?
Mimi kwanza namaanisha Yanga ni wasafi. Yaani nihakikishe kwamba dada yangu, yani Yanga ni raha sana. Ndio maana aliniambia marehemu babu yangu kwamba unapoenda kuangalia Yanga hakikisha ni msafi nje na ndani. Yaani unapiga mswaki. Ndio maana mimi kila ninapokuja kuangalia Yanga lazima niwe na mswaki wangu hapa najisafisha yani. Kwamba nina uhakika ninachokipokea yani. Kwamba leo hapa nimekuja tu kupokea ushindi. Na imani kwamba leo natoka na ushindi wa goli 5 leo. Sina wasiwasi.
Ndio unaswaki mchana kweupe namna hii?
Kwa sababu ndio hii yani hapa nimetoka nimepewa na marehemu babu yangu kwamba ninapoingia ninapoenda iangalia Yanga nihakikishe ni mimi ni msafi. Ndio maana unaona hivi mimi nasafisha kinywa changu hapa ili nipokee furaha. Mimi siwezi kupokea furaha kinywa changu mimi ni kichafu. Kwa hiyo lazima nisafishe kwanza.
Kwa hiyo leo chuma ngapi anakula Marumo?
Leo Marumo anakula chuma 5 leo.
Chuma 5.
Yeah.
Naona na mfuko wa nini?
Nimetokea Tanga, ama nimeingia Tanga, nimetokea Tanga mimi jana usiku hapa nimeingia hapa. Sasa wewe fikiria kutoka Tanga kwa nimelipa nauli shilingi ngapi yani? Kwa sababu nina uhakika na kilichonileta hapa. Ndio maana sina wasiwasi yani. Ndio maana unaona na furaha, napiga mswaki, humu shangazi kaja nimebeba kila kitu hapa.
Eh?
Mimi nimetokea Tanga, mimi ni Msambaa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mgosi, nitoka Mtanga. Naitwa Mtanga Furniture aka shabiki mswaki wa Yanga, shabiki mswaki wa Yanga.
Hebu zungumza Kisambaa kidogo.
Namba ao, mimi sina mbuimi, mimi ni mshamba, mimi na uyoko Tanganyika mtae. Kweni eti yani ni seko la hazo shenia, sina wasiwasi oshe. Kwa hiyo haniawa na furaha yani. Wandu kwangu wateniagizo kontanga. Kutose hita desa mkatia kilishosie. Kwa sina wasiwasi mimi. Yani mimi nina uhakika na kinete choa. Kweli yani kabisa nikukwambie kabisa yani. Ndio maana unaanza ingia hapa. Na raha zote.
Huyu hapa ndio shabiki kutoka Kinondoni, tawi la mbunge Abbas Karimba. Tayari anajiandaa kuingia ndani, mtazamaji wa Wemu Online TV.